Hola, Bwana asifiwe. Nilikuwa nikielezea tofauti ya jinsi katika sehemu ya tano, nilikuwa nikielezea tofauti ya jinsi ya kuamini na kuelewa. Nilikuwa nimetoa mfano wa ndugu yangu mmoja ambaye aliniuliza swali kwamba kwa nini Mungu hajaweka wazi katika Biblia kabisa, hajaweka wazi straight kabisa, yani mtu akisoma anajua kwamba hapa imeandikwa kwamba mimi Yesu ni Mungu. Kwa nini hajaweka hivyo? Na lengo lake yeye anasema alikuwa anataka kuelewa. Mimi nikamwambia ingewekwa hivyo, ingewekwa such simple, ungemwamini Mungu? Akaniambia mimi sikuwa na sihitaji kuamini, mimi lengo langu ni kuelewa. Kwa hiyo mtu mwenye lengo la kumuelewa Mungu anaweza kutimiza lengo lake kwa kufanya utafiti, kwa kufanya uchunguzi. Uchunguzi wenyewe akaufanya kupitia vyanzo ambavyo sio neno la Kristo. Kwa hiyo inaendelea na mwendelezo kwamba chanzo cha kuamini ni neno la Kristo. Nilimweleza yule ndugu kwamba mimi naamini, sitafuti kuelewa. Katika kuamini kule kuna mambo nayaelewa, kwa sababu sasa situmii tena akili hii ya kibinadamu. Nayaelewa kwa sababu nimejifunza na natumia akili ya Kristo. Akaniambia tatizo lenu nyinyi wa Afrika, tena naongea kwa Bongo, ni kwamba wewe huanzi kwanza kuelewa ndipo ukaamini. Wewe unaanza kuamini kwanza ndipo ukaja kuelewa. Sasa mfano mzuri sana ni wa mtu mmoja anaitwa Tomaso kwenye Injili moja, nafikiri ni moja ya Injili kama sio Yohana. Kwenye moja ya Injili ambapo tunamkuta ndugu mmoja anaitwa Tomaso, ni mwanafunzi wa Yesu kati ya wale wanafunzi 12 original. Tomaso siku ya Yesu alipokuwa amefufuka, wale wanafunzi wake wengine, wanafunzi wa Yesu wengine walikuwa wamejificha, wanaogopa kwenda nje, kwenda kufanya kuendelea kufanya huduma ya Kristo. Kwa hiyo walikuwa wanajificha. Sasa huyu bwana Tomaso naye siku hiyo hakuwa amejificha pamoja na wale wanafunzi wengine, alikuwa ametoka, ameenda kufanya shughuli zake nyingine. Alivyotoka Yesu akawatokea wanafunzi wake wakiwa kwenye chumba kile walichokijificha. Akamwambia shalom. Akaongea nao kwa muda kidogo, halafu akaondoka. Tomaso aliporudi wakamwambia, Bwana amefufuka hakika na tumemuona. Tomaso akamwambia, mimi siwezi kuamini. Mimi siwezi kuamini. Maana yake hilo neno kwamba mimi sitaki kuamini, mimi sitoamini mpaka nielewe, mpaka niguse alama za misumari kwenye mikono yake na alama ya mkuki kwenye ubavu wake, ndipo nitaamini. The next time, siku 8 baadaye, Yesu akawatokea tena wanafunzi wake wakiwa pamoja na Tomaso, na wala hakumuuliza Tomaso kwamba Tomaso, hivi ulisema kwamba uamini? Akamwambia Tomaso, njoo uweke vidole vyako kwenye alama za misumari na mkono wako kwenye ubavu wangu, ili nini sasa? Ili uelewe, ili ufanye nini? Tomaso akasema baada ya kumuona Bwana, akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Maana yake nini? Maana yake Tomaso aliamini baada ya kumuona, baada ya kupata uelewa kupitia milango mitano ya fahamu. Baada ya kumuona Yesu ndo Tomaso akamwamini. Bwana Yesu alimwambia Tomaso kwamba heri Wewe umeamini kwa sababu umeona. Heri wale ambao pasipo kuona wanaamini, ambao ndio mimi na wewe. Kwa yule ndugu yangu ambaye yeye anataka kutumia milango ya fahamu, kutumia ufahamu wake, anataka kuelewa kwanza na anashabikia kuelewa kwanza ndipo aamini, itamchukua muda mrefu sana, kwa sababu vyanzo vya kumsaidia kuelewa vitampotosha tu, kwa sababu wote wanao wenye kuvitengeneza vyanzo hivyo nao pia hawaelewi, wanapapasa papasa, kwa sababu akili yako haina uwezo wa kuelewa mambo ya Mungu, haina uwezo wa kuyaelewa mambo ya Roho. Akili yako uwezo wake ni kuyapambanua mambo ya maisha haya tu, mambo ya ulimwengu huu tu. Lakini maarifa yanayokuwezesha kumwamini Mungu, kukubaliana na Mungu, yanatoka kwa Mungu. Nikusomea Habakuki 2:4, anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na Waebrania 10:38 naongelea kitu hicho hicho, inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo ili uwe na haki mbele za Mungu, maisha yako ni lazima yatokane na kusikia neno la Kristo na kukubaliana nalo. Na neno la Kristo halikuandikwa kwa ajili ya akili, kwa ajili ya kuelewa, kulielewa neno la Kristo. Ni kweli utafika mahali utakubaliana nalo, yani litazaa ushuhuda ndani yako. Utashuhudiwa ndani yako kwamba ni kweli kile kitu ni ambacho neno la Kristo linakisema kinakuhusu, kina uhalisia. Utafika mahali hapo baada ya kuliamini kwa kufunuliwa, kwa sababu unahitaji namna nyingine ya uelewa, ya akili. Unahitaji namna nyingine ya akili ili kuweza kumwelewa Mungu namna hiyo, kumwamini Mungu, sio kumwelewa, kumwamini Mungu. Mambo ya Mungu huwa hayaji kwa namna ya akili. Kwa hiyo huwezi kuyapokea mambo ya Mungu kwa akili. Unayapokea mambo ya Mungu kwa kuamini ndani ya moyo wako, ndipo utakapoweza kuyaishi yale mambo. Na mimi yule ndugu nilimwambia kwamba mimi sina ujanja wowote, yaani nina uhakika wa kile ninachokifanya, lakini sina ujanja wowote zaidi ya kusoma kutoka kwenye Biblia, zaidi ya kupata kutoka kwenye Biblia. Kama Biblia hamna, basi Biblia isiposema kitu, basi siwezi kuelewa. Sina namna ya kuelewa kitu nje ya Biblia inavyosema. Kwa hiyo niko limited, yani chanzo changu ni kimoja, ni Biblia tu. Hapo unaweza ukaniambia sasa, hapo ndio tatizo lako. Unatakiwa ujue zaidi, utoke nje ya Biblia, uelewe. Hiyo sasa itakuwa sio imani, hiyo itakuwa ni maarifa tu ya dunia umeyapata, na maarifa ya dunia hayawezi kukusaidia kumjua Mungu, kumwamini Mungu, kuambatana na Mungu, kuyafanya yale mambo ya Mungu, kwa sababu yale maarifa ya dunia yatakupa kujivuna. Utaishia kujivuna we, lakini kumwamini Mungu hutamwamini, kwa sababu kumwamini Mungu kunakuja na matokeo. Yaani ukimwamini Mungu kuna matokeo utayapata. Kama haumwamini Mungu, usitegemee kwamba utapata matokeo yoyote. Ni lazima umwamini Mungu, ndipo utakapopata matokeo ya kule kumwamini Mungu. Kwa hiyo ujanja wangu mimi katika kumwamini Mungu ni kwenda kwenye Biblia tu. Sasa kuna watu wanasema kwamba sasa hivi Biblia yenyewe imefanya nini?
Na sio siku hizi tu, wameanza siku nyingi, wanasema Biblia imebadilishwa badilishwa sana. Kwa hiyo hii sio credible source ya kumjua Mungu. Wewe unasemaje hapo? Tuendelee kipengele kinachofuata, tuendelee kupambanua zaidi kwamba hiki chanzo chetu cha kuamini chenyewe, kama tusipokiamini tutakuwa na ujanja gani?